Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie haya mauti munayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika yatakukuteni tu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada, mkishakutwa na mauti ndo mnarejea kwa yule anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na atakujulisheni yale ambayo hapo mlikuwa mnafanya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, qul lahum ya Muhammad, waambie ewe Muhammad, inna hadha almauta alladhi tahribuna minhu, haya mauti ambayo nyinyi mnayakimbia, watakhafuna an tatamannauhu, na mnaogopa hata kuyatamani, hata bilisanikum, hata kuyatamka kwa ndimi zenu mnaogopa mauti. Fa innahu mulaqikum, mauti yatakukuteni tu, kwa sababu kufa ni lazima. Fa innahu atikum la mahala, mauti yatakufikeni hamna namna. La yanfa'ukum alfiraru minhu, kuyakimbia kwenu mauti hakukunufaishini chochote, mtakufa. Ka kaulihi taala, na kama maneno yake Allah aliyosema mahala pengine, ainama takunu yudrikkumul mautu, popote mtakapokuwepo mauti yatakufikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa kwenye ngome zilizoimarika vizuri. Liannahu, kwa sababu qadarun mahtumun, mauti ni katika jambo lililopangiliwa, amelikadiria Allah na ni lazima litokee. Wala yughni hadharun an qadar, tahadhari ya mtu haisaidii chochote kwenye kadari ya Allah. Kwenye Kiswahili pia utasikia tunasema jitihada ya mja haiondoi kudura ya Mungu. Kwa hiyo hili limepangwa, ni la lazima na hakuna anaweza kulikwepa. Kesha kufa ni safari ya kuondokea duniani kwenda huko akhera. Thumma turaduna ila alimi alghaibi washahada, mkishaondoka hapa mnarejeshwa kwa yule anayejua siri na dhahiri. Yani thumma turjauna ila Allah alladhi, kesha mnarejeshwa kwa Allah ambaye la takhfa alayhi khafiyatun, Ambacho kina tabia ya kujificha katika ambavyo nyinyi mnaona huwa hivi labda hupotea kwa udogo wake, kwa Allah hakuna kinachopotea chochote. Mkirudi kwake Allah, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakujulisheni yale ambayo hapa duniani ndiyo mlikuwa mnafanya. Hapa unafanya kesha ukasahau, lakini ukifika huko utakwenda kukumbushwa yote. Fayujazikum ala a'malikum, mkirudi kwa Allah atakwenda kukulipeni kwa mujibu wa mlivyotenda. Wa fihi wa'idun wa tahdidun, katika aya hii kuna ahadi za Allah na makanyo yake. Thumma sharaa ta'ala fi bayani ahkami aljumu'ati, alafu Allah aya zinazofuata anatubainishia hukumu za sala ya Ijumaa. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a, panapolinganiwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bay'a, kimbilieni kwenye utajo wa Allah na acheni biashara. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, almusaddiqina billahi wa rasulihi, ambao mnamsadiki Allah na mtume wake. Idha sami'tumul muadhdhina, mnapomsikia muadhini, yunadi lisalati aljumua, anatoa adhana kwa ajili ya sala ya Ijumaa, wa yuadhinu laha, na anaitangazia hiyo sala kwa watu. Fasau ila dhikrillahi wa dharu lbai'a, kimbilieni katika utaji wa Allah au wito wa Allah, acheni biashara. Maanahu famdu ila simai khutbati aljumuati wa adai salati, nendeni katika kusikiliza hutuba ya Ijumaa na kusali sala ya Ijumaa yenyewe. Waturuku lbaia washara, acheni masala ya kuuza na kununua. Waturuku tijarata, acheni biashara alkhasirata, ambayo ni yenye hasara. Wasau ila tijarati rabih, kimbilieni kwenye tijara, kwenye biashara yenye faida. Qala fi tashil, amesema mufassir aliandika tafsiri ya tashil, wasayu fil ayati bimaana almashi, asayu hii katika aya maana yake ni kutembea. Kwenye lugha asayu maana yake ni kukimbia, kwenda kwa haraka, lakini kwenye sala hii maana yake almashi ni kutembea, la bimaana aljari, sio maana ya kutiririka kwa kasi. Lihadithi, tunasema hayo kwa mujibu wa hadithi. Mtume amesema kwenye hadithi, idha uqimat salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna. Neno hili hili fasau, Mtume amelikataa kwenye sala kwa kusema idha uqimat salatu, inaposimamishwa sala, fala ta'tuha wa antum tas'auna, usiende kwenye sala huko mkiwa mnakimbia. Wa atuha wa antum tamshuna wa alaikumus sakina, iendeeni sala mkiwa mnatembea taratibu na mkiwa na utulivu. Wakala Al-Hasan, na amesema Al-Hasan Al-Basri, wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, ma huwa bisai ala al-aqdam, hiyo fasau ila dhikrillahi haikusudiwi kukimbia kwa miguu yenu. Walaqad nuhu, kwa hakika watu waumini wamekatazwa, an yatu salata illa wa alayhim sakina wal waqar, wasiendee sala ila waiendee wakiwa na utulivu na upole taratibu. Walakinahu, lakini neno hiyo fasau lililotumika hapo, sa'yun bilqulubi, ni kukimbilia kwa nyoyo zenu. Nyoyo mziharakishe kuacha kila kitu na ukipa umbele wakati huo iwe ni swala. Wania, na nia zenu katika yote mliyoyadhamiria kwenye mipango yenu ya siku hiyo, nia yenu sasa ihamie kwenye ibada ya sala. Wal khushu, na muwe na bidii sawi yenyewe katika kufanya masala hayo ya ibada kwa unyenyekevu. Isiyo unaacha biashara zako huku unanung'unika, uambie moyo wako mapema huku ukiwa unapenda.
Sasa kuna jambo muhimu zaidi, achana na hili, twende kwenye hili. Hasa ndio kafafanua hili. Dhalikum khairun lakum, mukifanya hivyo inakuwa ndiyo kheri yenu. Dhalika sayu ila mardati llahi, huku kukimbilia kwenye ridhaa ya Allah, wa tarki albai' washarai, na kuacha biashara ya kuuza na kununua. Khairun lakum, kitendo hicho inakuwa ni kheri kwenu. Wa anfa, na ni jambo lenye manufaa zaidi, min tijarati dunia, kuliko biashara zenu za dunia. Fa inna naf'a al-akhirati ajallu wa abqa, kwa sababu manufaa ya akhera ni bora zaidi na ni ya kudumu. Manufaa ya dunia ni ya bahati nasibu. In kuntum ta'lamun, kama mnajua kitu bora, basi kwa hapa kitu bora ni kukimbilia kwenye sala na mkaacha mambo mengine katika vipaumbele vyenu vya mambo ya kidunia. In kuntum min ahli al-ilmi al-qawim, ikiwa nyinyi ni katika viumbe wenye akili iliyotulia iliyonyooka, walfahmi salim, na mkawa mna ufahamu salama, mnaelewa vipaumbele, basi hapa suala la ibada siku hii na wakati huu ni bora kuliko biashara nyinginezo. Fa idha qudiyat as-salatu, ikishamalizwa sala, ai fa idha adaitum salata, mukishaitekeleza sala, wafaragtum minha, mukamalizana nayo majukumu ya kiibada wakati huo yameisha. Fantashiru fil ardi, tawanyikeni tena katika ardhi ya Allah. Wabtaghu min fadlillahi, na mtafute fadhila za Allah. Unaweza hapo tena ukarudi kwenye biashara, ukarudi shambani kwako, ukarudi mahala pengine ambapo kwa manufaa yako ya dunia unajua unaenda kutengeneza kitu. Sala ikimalizika, fantashiru fil ardi, ay fatafarraqu fil ardi, sambaeni katika ardhi ya Allah. Wanbathu fiha, tawanyikeni katika hiyo ardhi, litijarati wa qadai masalihikum, kwa ajili ya biashara na kukidhi maslahi yenu mbalimbali ambayo wakati wa sala mlioacha. Shamaliza sala, nendeni kwenye mambo yenu. Wabtaghu min fadlillahi, na mkatafute fadhila za Allah, yani watlubu min fadlillahi wa in'ami. Mkishamaliza majukumu ya ibada, sambaeni katika ardhi mukatafute fadhila za Allah na neema zake mbalimbali. Fa inna rizqa biyadihi, eleweni riziki iko kwenye dhamana ya Allah. Allah ndo anayetoa riziki, na kiwango nani apate nini kiasi gani, Allah kashakadiria. Hupati kingi kwa sababu ya juhudi yako. Maana Allah amesema, man kana yuridu alajilata, anayetaka dunia, ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu, tutampa hiyo dunia yake yule tunayetaka sisi kumpa ndo tunampa, mwingine ataitaka na hapewi. Ma nashau ni kwa kiasi tunachotaka sisi, liman nuridu, na kwa yule tunayemtaka sisi. Sasa hapa hakuna ufundi wa mtu mwingine, atakuwa na ujuzi kabisa wa biashara na uchumi, lakini akakosa elimu anayo, lakini hakupangiwa kupewa. Na mwingine wala hana hiyo elimu ya uchumi na biashara, lakini Allah akasema huyu nitampa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo eleweni masala ya riziki biyadillahi, biyadihi jalla waala, haya yako kwenye miliki yake Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Wa huwa almun'im almutafaddil, Allah ndiye mneemeshaji na anayegawa viwango. Huyu ni mpe zaidi, huyu hichi kinatosha, huyu simpi kabisa. Allah mwenyewe ndo anafanya hivyo. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yadhi'u amala al-amil, kwake yeye Allah la yudhi'u amala al-amil, hapotezi ujira au thamani ya kazi ya mtendaji yoyote, anamlipa kwa kiasi anachostahili kulipa. Wala yukhayibu amala sa'il, Wala Allah hayatupilii mbali matumaini ya muombaji. Kasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema kuweni na tabia ya kuniomba mimi, mkiniomba huwa ninajibu maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri hata wakawa hawana haja na mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia kwenye moto wa jahannama wakiwa dhalili. Mara mwingine hujiona ni ujuzi wake ndio unaendesha mambo, mambo yake yanakuwa kama anavyopanga mwenyewe. Sasa humdharau Allah, hayumo akilini mwake kabisa, anategemea mawazo yake, akili yake, elimu yake. Sasa huyu huwa na kibri, na Allah anasema mwenye kibri atamuingiza motoni akiwa dhalili. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah amesema al-kibriyau ridai, kibri ni kama nguo yangu ya juu, wal azamatu izari, na ukubwa ni kama nguo yangu ya chini, kama shuka na fulana au joho. Faman nazaani wahidan minhuma, yoyote atakayeninyang'anya moja kati ya hizi nguo zangu mbili, yani binadamu akajifanya ana kiburi, mwenye kiburi ni Allah. Binadamu akajifanya mtukufu mheshimiwa, utukufu ni wa Allah. Sasa ukimnyang'anya moja katika hizo sifa zake mbili ukavaa wewe, tayari kesha kutupa motoni. Kasema qadhaftuhu, hakusema saakdhifuhu, qadhaftuhu fi nnari, mwenye kuninyang'anya moja kati ya hizo sifa zangu mbili, huyo nimeshamtia motoni kabla hajafika. Kwa hivyo Allah ndiye anayegawa riziki, ndiye anayeneemesha, ndiye anayepanga nani nimpe kingi, nani nimpunguzie, na nani nimnyime kabisa, na wote huwa ana sababu maalum za kufanya hivyo. Mwingine anajitahidi sana na kila sababu ambayo kwayo inategemewa afanikiwe anaitumia, lakini hafanikiwi, kwa sababu Allah ndiye mwenye kumiliki mambo yote. Wabtaghu min fadlillahi watulubu min fadlillahi wa in'amihi, tafuteni baada ya sala fadhila za Allah na neema zake kwa kusambaa katika ardhi yake kwa asbabu mbalimbali za maisha. Fa inna rizqa biyadihi jalla wa ala, hakika riziki iko kwenye mkono wake Allah mwenye utukufu na cheo. Wa huwa almun'imu almutafaddil, Allah ndiye mneemeshaji mwenye kuwafadhilisha watu akawafanyia zaidi kuliko wengine, na wengine akawafanyia haijambo, na wengine akawaweka anapotaka mwenyewe. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yudhi'u amala al-amil, hapotezi bure juhudi ya mtendaji. Katenda sababu, Allah humpa kwa mujibu wa kiwango cha juhudi yake na ufanisi wake. Wala yukhayibu amala sail, wala Allah hayatupilii mbali mategemeo ya muombaji. Kaomba na sababu kafanya, Allah hamuondoshi bure bure, humpa. Wadhkuru llaha kathira, na hivyo mkisambaa katika ardhi baada ya sala, akilini mwenu muwe mnamkumbuka Allah sana. Yani suala la kumkumbuka Allah, kutaja majina yake, kumweka moyoni, ni suala ambalo mtu hatakiwi kughafilika nalo hata kidogo. Wadhkur rabbaka tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Ewe mu'min, kuwa na tabia ya kumkumbuka Mola wako kwa unyenyekevu, kimya kimya, kutwa nzima uwe una tabia hiyo ya kwamba Allah awe moyoni mwako. Wala takun min alghafilin, suala hilo usiwe miongoni mwa wenye kughafilika nalo. Maana moyo wa binadamu unakuwa hai na hufanya shughuli zake kwa ufanisi zenye tija akiwa anamkumbuka Allah. Ule muda utakaosahau kumkumbuka Allah, moyo wako umilikiwa na shaitani, akausarifu yeye anavyotaka, akakufanya ufanye makosa, na yayo mazuri uliyoyafanya mengine ukatengeneza mwenyewe sababu za kubatilika, kwa sababu shaitani ni adui kama tulivyoambiwa, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani kwenu nyinyi wanadamu ni adui, Muwekeni kwenye cheo chake cha uadui, kaeni naye kiuadui, msimpe fursa za yale malengo yake kwenu yakatimia. Innama yad'u hizbahu, anachokifanya shaitani anajitahidi kuwalingania wafuasi wake wale watakaokubali kumfuata miongoni mwenu, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe ni katika watu wa motoni. Sasa dawa pekee na kinga muwafaka ya kujikinga na utelezeshaji wa shaitani ni moyo wako kuutuma kumkumbuka Allah kila wakati. Muda wote ambao moyoni yuko Allah, shaitani moyo unamkumbuka Allah hauwezi. Kwa hiyo wewe utakuwa successfully unafanya mambo yako kwa faida na mafanikio. Wakati ukighafilika tu, basi shaitani huwa yupo karibu kwenye moyo wako, anauchukua na kuukontrol anapotaka yeye, ukafanya makosa, ukasahau tena kurudi kwa Allah kwa muda mrefu, na muda unaosahau ukafanya mambo yasiyo na tija, au ukafanya mambo yale mazuri uliyoyafanya yakabatilika, yakapoteza thamani yake. Kwa hiyo suala la kumkumbuka Allah halitakiwi mtu aghafilike nalo. Kumsahau Allah moyoni nikawa kuwa una device yako ya electronic alafu ikawa hakuna umeme, umeme umezimwa. Sasa umeme umezimwa, uangalie TV, hutumii kompyuta, hufanyi chochote, kwa sababu hakuna kitu. Kwa hiyo na moyo wako uhai wake ni kwamba kila wakati huwe unamkumbuka Allah, unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ulikuja kwenye ibada msikitini, ukasikiliza hutuba, ukasali sala yako ya Ijumaa, lakini anakwambia mtakapomaliza, fa idha qudiyat salatu, ikishamaliza sala, fantashiru fil ardi, sambaeni katika ardhi kwenye shughuli zenu mbalimbali, wabtaghu min fadlillahi, mwende mkatafute fadhila za Allah kwenye asbabu zenu za maisha. Lakini mkitoka kwenye sala na mkenda kwenye shughuli zenu nyingine, wadhkuru llaha kathira, huko nje muwe na tabia ya kumkumbuka Allah sana. Unaweza kukaa ukataja tu majina yake, ukaleta tu adhkari mbalimbali au radi, huku unafanya shughuli zako. Ule moyo uwe umeuengeji, huwa unamfahamu, unamkumbuka Allah. Tulisoma katika tulisoma haya katika tulipotafsiri suratu Al-Mu'awwidhatayn, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Ukiacha dhikri, shaitani kasalitishiwa ule moyo wako, hayuko mbali, maana unamdhibiti ikiwa unamkumbuka Allah, unamdhibiti shaitani, huo moyo wakati ule inakuwa hauwezi. Ukighafilika tu, kwanza anao uwezo akikaa yeye akakufanya usimkumbuke tena Allah, ukawa uko kwenye mambo yako ya pumbao, lahu na hivi, kwa muda mrefu utakuwa unafanya mambo ya Allah. Kwa hiyo hili ni himizo Allah amesema, kama nimenukuu aya za mwisho zile za Suratul A'raf, wadhkur rabbaka tadarruan wa khufyatan, mkumbuke Mola wako kwa unyenyekevu, kimya kimya, biduni aljahri min alqawli, si lazima upige kelele utoe sauti katika maneno yako, sema tu kimya kimya ujisikie mwenyewe. Bilghuduwi wal asal, bilghuduwi wal asal maana yake all day long, kutwa nzima, wakati uko macho moyo wako uwengeji kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun min alghafilin, suala hili usiwe ni mwenye kughafilika nalo, likumbuke sana kumtaja au kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathiran, ay wadhkuru rabbakum dhikran kathira, mkumbukeni Mola wenu sana, mtajeni kwa wingi, bilisani waljinani, mkumbukeni Allah kwa ulimi na kwa viungo vyenu. Yaani kuna kukumbuka kwa kutamka na kuna kukumbuka kwa vitendo.
Practically unafanya hili na hili la kheri. Hata kumuona mwenye dhiki ukapanga moyoni mwako umtatulie dhiki yake, unamkumbuka Allah, kwa sababu kinachokufanya ushughulikie shida ya mwingine, moyo wako ushauambia hapa kuna kheri, mnataraji fadhila za Mola wako. Kwa hiyo kwa vitendo pia unamkumbuka Allah ukifanya khairati mbalimbali. La waktu salati fahasiba, sio mnamkumbuka Mungu mkiwa kwenye sala peke yake, hata nje ya sala mumkumbuke Allah sana. Na pia tulisoma hadithi hapa, hadithi ndefu ile ya Jibril aliyekuja kwa Mtume na yuko mbele ya masahaba wake anawasomesha, akamuuliza masuala. Alifanywa darsa kwa mtindo wa masuala na majibu. Kauliza Jibril, Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nifahamishe Uislamu. Akamfahamisha Uislamu kwa kumtajia nguzo tano za Uislamu. Muulizaji akasema umenijibu sawa. Wanafunzi wakashangaa, huyu muulizaji wa aina gani? Yeye ndo kauliza, halafu ana correct anasema umepatia. Kauliza suala la imani, akajibiwa nguzo sita za imani, akasema umenijibu sawa. Wanafunzi wamebaki wanashangaa, huyu mgeni wa aina gani? Akauliza suala la tatu kuhusu ihsani, akaambiwa al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni wewe mumin kufikia kiwango cha kwamba maisha yako unayoishi, nyendo zako unazoenda, shughuli zako unafanya, yote unafanya kiibada, kama unamwabudu Allah kwa namna ambayo una hakika anakuona au una hakika unamuona. Unamwabudu Mungu kama unayeonana naye vile. Pale pa kuogopa unaogopa, pa kuona haya unaona haya, pa kufurahi unafurahi kwa ajili ya Allah. Unaishi huko duniani, lakini unaishi kwa namna ambayo kama yule Mola wako mnaonana hivi. Hiyo ni kiwango cha juu kabisa cha imani ya mtu, ihsani. Fa in lam takun tarahu, ingawaje wewe humuoni Allah, lakini unatakiwa uwe na yakini, fa innahu yarak, yeye anakuona. Sasa wewe unatembea una hakika Mola wangu ananiona, ndo overall supervisor, kwake nitarudi, atanilipa, nikikosea ataniadhibu. Ufanye uzembe. Sasa hii ndo hali anayotakiwa awe nayo mtu. Hichi ni kiwango cha juu kabisa cha imani. Unaishi, unakwenda, unarudi, unauza, unanunua, lakini unakuwa ni mtu ulieleleka, mwenye maadili, una adabu yako timamu na mambo yako unayofanya perfectly, unapatia. Kwa hiyo ni fadhila ya kumkumbuka Allah moyoni, sio ndani ya sala tu peke yake, lakini hata mkitoka kwenye sala, kwenye nyendo zenu, msimdharau au msimsahau Allah nyoyoni mwenu. Wadhkuru llaha kathira, mkumbukeni Allah sana. Wadhkuru rabbakum kathiran dhikran kathira, mkumbukeni Mola wenu kwa sana, mkumbukeni sana. Bilisani waljinani, kwa kutumia ulimi na viungo vyenu vingine vya mwili. Yani ni lugha ya maneno na lugha ya vitendo uitumie katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La waqtu salati fahasiba, sio mnamkumbuka Allah wakati wa sala peke yake. Lakini cha ajabu sisi hata humu kwenye sala hatumkumbuki Allah. Unaingia kwenye sala lakini roho inatembea Manzese, Tandale, Ilala, wapi, unatembea tu. Sasa unatakiwa utengeneze tabia ya kwamba wewe na Mola wako kama mko karibu. Ndio itakapokuja hofu, kwa kuogopa utamuogopa, kwa kuona haya utamuonea haya, kwa sababu una hakika anakuona. Huwezi kudharau jambo la kheri kwa sababu atachukia akikuona huyu kheri hii nimemwekea, anaikataa, anainyanyapaa, utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye ibada maalum kama sala, kwenye mambo yetu mengine pia tunatakiwa tusighafilike na kumkumbuka Allah.
La'allakum tuflihun, huenda mkafanya hivyo ikawa ndo sababu ya kufanikiwa kwenu. Ili mufanikiwe, mnatakiwa mkumbuke Allah sana. La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Kaitafuzu bikhairi darain, mkumbukeni Allah sana, msidharau wala msisahau, ili mufuzu kwenye nyumba zote mbili, duniani na akhera. Duniani utakuwa unaishi vizuri, umeridhiwa, na hata ukiondoka duniani unaondoka vizuri, umeridhiwa. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair kasema, dhikrullahi taatuhu, kumkumbuka Allah ni kule kuishi maisha ya kutii maagizo yake. Inawezekana umetoka msikitini ukasema nitapita kwa fulani, lakini ukipita kwa fulani, kama utakuwa unamkumbuka Allah akakwambia ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, automatically inakuja hapa, kwanza nipige hodi, na unafanya hivyo kwa sababu unakumbuka nimefundishwa nifanye hivi. Ukifanya hivyo kwa sababu nimefundishwa, nimeelekezwa, ni wajibu kwangu nitekeleze jambo hili, umemkumbuka Allah, yeye ndo alokuagiza ufanye hivyo. Jambo lako yani litakuwa pure ni ibada, umelifanya kwa ajili ya Allah, sio mazoea tu. Kwa hiyo anasema Said ibn Jubair, kumkumbuka Allah, dhikrullahi taatuhu, ni kuwa na tabia ya kutii. Nafanya hivi kwa sababu nimeamrishwa, nafanya hivi kwa sababu nimewajibishiwa, hili nalikataa, naliwacha kwa sababu nimekatazwa. Nani kakukataza? Nani kakuamrisha? Nani anapenda? Nani atachukia? Ndio kumkumbuka Allah. Unaishi maisha ambayo unajua mimi niko under supervision, nachunguzwa, naangaliwa, na anayenichunguza na kuniangalia, kuna siku nitasimama mbele yake. Kwa hiyo ufanye mambo yako kwa kutaka radhi yake, ufanye mambo yako aridhishwe na wewe. Hiyo ndo dhikrullahi aliyotafsiri Said ibn Jubair, ni sahaba huyu au tabi. Faman ataa Allah, mtu yoyote anayefanya mambo yake kwa kumtii Allah, nafanya hivi kwa sababu ya kutii agizo la Mola wangu, faqad dhakarahu, huyo anakuwa kamkumbuka Allah. Faman ataa Allah, afanye kwa mazoea kwamba watu wanafanya hivi, kafanya kwa ajili ya kujua hili ni agizo, hii ni faradhi, Mola wangu kaniagiza hivi, hili ni katazo naacha, Mola wangu kanikataza hivi. Atakayefanya mambo yake kwa kumtii Allah, faqad dhakarahu, huyo kamkumbuka Allah, yuko kwenye dhikrillah. Waman lam yuti'hu, na mtu yoyote ambaye hatii maagizo ya Allah, falaisa bidhakirin, huyo si mwenye kumdhikiri Allah. Walau kana kathira tasbih, hata kama ana tasbihi nyingi analeta, lakini haleti kwa ajili ya Allah, basi hamkumbuki Allah. Tasbihi na maneno mengine mazuri mazuri, hata wasanii huyatungia nyimbo kwenye music wakapata kuuza sana. Saa hizi nikitunga wimbo wa aina hii nitapata soko la kazi yangu kwenye jamii ya Waislamu, anafanya watu. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah, moyoni kabisa, kutoka moyoni unafanya, nafanya hivi kwa sababu Mola wangu kaniamrisha, nafanya hivi kwa sababu Mola wangu anapenda, naacha hili kwa sababu Mola wangu kanikataza, hili silitaki kwa sababu Mola wangu halipendi. Wewe utakuwa unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokifanya unakifanya kwa ajili ya Allah. Ndivyo Mtume alivyotwambia, innamal a'malu, hakika ya matendo yote wanayofanya watu hapa duniani, binniyati, yanazingatiwa kwa mujibu wa nia ya mtendaji. Walikulli mri'in ma nawa, na kila mtu mwenye kufanya jambo lake huwa moyoni nia anayo, nafanya hivi kwa sababu gani? Sasa kuna anasali kwa ajili ya Allah, kuna mwingine anasali kwa mazoea, mwingine anasali kwa kampeni.
Uchaguzi karibu, usipoonekana misikitini bwana, watu hapa hawakupi kura, watakuita kafiri. Kwa hiyo wewe unawafanyia watu, kila mmoja na nia yake. Kwa hiyo kumdhikiri Allah ni kufanya lolote unalolifanya kwa ajili yake. Ujue hili ninafanya kwa msingi gani, basi hapo kazi yako itakuwa na thamani kubwa, na ikiwa na thamani kubwa, value yake ikiwa kubwa, na malipo utakayolipwa na mlipaji ndo yeye ataiwekea malipo makubwa. Huyu kweli kafanya kwa ajili yangu, huyu kaacha kwa ajili yangu. Hiyo ndio inakuwa ibada nzuri, sio kwa mazoea. Thumma akhbara taala, kisha akatuhabarisha Allah mtukufu, anna fariqan minan nasi, hakika ya watu wengi, yuthiruna dunia alfania, wanafadhilisha dunia ambayo itatoweka. Preference zao zinakuwa ni dunia, ala al-akhirati al-baqiya, kuliko akhera ambayo ndiyo yenye kudumu milele. Yani you prefer dunia to akhera. Kuna vitu viwili, dunia na akhera, lakini watu walio wengi tumechagua dunia zaidi kuliko akhera, kwa sababu ndo tulipo na mambo ya dunia yako karibu tunayaona. Akhera tukisimuliwa mambo yake tunaona kama tunadanganywa, si kweli, hatuyape umuhimu. Wakati dunia tunaiacha na mambo yake tunayaacha, akhera ndo kunakukua kuna maisha ya uhakika na ya milele. Dunia ni mahala pa mpito. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ta'ala, anatuhabarisha Allah mtukufu, anna fariqan minan nasi, hakika ya walio wengi katika watu, yuthiruna dunya alfania, wanapendezewa zaidi, chaguo lao kubwa linakuwa ni dunia ambayo ni kitu bandia, kitu batili kinachoondoka, ala alakhirati albaqia, kuliko akhera ambayo ndiyo itakayobaki milele. Wanachagua bandia, wanakiacha kitu halisi, wengi katika watu. Wayufadhiluna alajila, wanafadhilisha kitu cha sasa kidogo, ala alajila, kuliko hicho kijacho ambacho kikubwa. Faqala, Allah ameyasema hayo aliposema, wa idha ra'au tijaratan au lahwan, Muhammad mtume wangu, watu wako wakiona biashara au wakiona pumbao, entertainment, enjoyment, infaddu ilaiha, vitu hivi ndo wanavikimbilia. Wakiona biashara au pumbao, infaddu ilaiha, wanakimbilia hivyo. Watarakuka qaima, wanakuacha mwenyewe tu peke yako umesimama. Watu wa Uislamu washaslimu, wanajua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini wanakuwa na uchaguzi sio sahihi. Wanachagua kitu feki na wakakiacha na kukidharau kitu real. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha, ay hadha itabun, hii ni lugha ya kugomba. Allah anagomba au anakataza. Libaadhi sahaba, aliwagomba baadhi ya masahaba, alladhina, ambao insarafu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walimkimbia Mtume sallallahu alayhi wasallama, watarakuhu qaiman yaktubu yauma aljumua, wakamuacha kwenye mimbar kasimama anahutubia siku ya Ijumaa. Yani ni tukio lilitokea likawa ndo sababu ya kushushwa hizi aya. Wakati huo faradhi ya sala ilikuwa bado ngeni. Siku ya Ijumaa Mtume ndo khatibu kishapanda kwenye mimbar, waumini kadhaa wako msikitini hapa, wakasikia ngoma huko zimerindima, na wanajua ngoma hizi ni kushangilia au kufurahia biashara, mzigo umekuja. Wafanya biashara wakubwa wale wholesalers Huwa wanakwenda kufata hii misafara kutoka nje kama Sham au Yemen, wanawawahi matajiri waliokuja na mzigo wanunue bidhaa zile jumla jumla, alafu wao ndo wanauza retail mitaani. Safari za siku hizo zilikuwa zinachukua muda, miezi mitatu, miezi miwili, watu wamesafiri. Sasa siku wakiingia mjini inakuwa ni sherehe, shangwe fulani. Hizi ngoma zinaashiria kwamba msafara wa biashara umeingia. Basi watu wako msikitini wakachomoka bwana, na khatibu yuko kwenye mimbari anahutubia. Tena khatibu wenyewe sio mtu ovyo ovyo, ni mtume wa Mungu. Watu wakachomoka msikitini wakafuata ngoma ambazo zinaashiria zimeingia na msafara wa biashara. Watarakuhu qaiman yakhutubu yauma aljumua, masahaba wametoka msikitini wakamwacha mtume kasimama kwenye mimbar anahutubia siku ya Ijumaa. Kwenye kuhutubiwa wamechomoka, wanafuata dini za biashara. Walmaana, na maana, idha sami'u tijaratan rabihatan, wanaposikia taarifa za ujio wa biashara ambayo wanategemea kwa biashara hii kupata faida. Ananunua mzigo kwa jumla, alafu yeye anakuja kuuza retail, anaingiza chochote faida ya biashara. Au safaqatun qadima, au akisikia hizo burudani zinazoambatana na biashara. Mwingine wala hana haja ya kununua biashara kwa sababu mnyonge, hana hela ya kununulia bidhaa yoyote, lakini yeye ni lile pumbao lililoingia mjini. Kama zamani kusikia watu wamepita mdundiko, mama mshabiki wa ngoma kaacha chungu jikoni, angalau akaone tu watu wanavyonengua. Imepita mbwa kachoka, basi inamvutia mwenyewe, anataka na yeye aone tu watu wanavyoshangilia. Kwa hiyo wengine wametoka ni wenye pesa zao kweli, walifuata biashara, lakini wengine wametoka wakajiburudishe tu kuona yale mandhari ya watu jinsi wanavyocheza cheza ngoma. Basi tu wametoka msikitini wakaona mwache azungumze, ushasikia kidogo, wacha tukapate naye huku nje. Au shay'un min allahwi au shay'in min lahwi dunya wa zinatiha, au kama wamesikia kitu katika zile pumbao za dunia na mapambo yake. Tafarraqu anka, wanakuacha wewe mtume mwenyewe tu peke yako, wanaachana na wewe ya Muhammad, ewe Muhammad. Wamsarafu ilaiha, wanaelekea huko kwenye biashara na pumbao. Wanakuacha hapo ulipo, wanaenda kwenye biashara na pumbao. Wa aada dhamiru ila tijarati duna lahu, dhamiri infadhu ilaiha inarudi kwenye biashara, sio kwenye pumbao, kwa sababu biashara ndio kipaumbele. Watu wana tamaa ya kutengeneza faida, na anaona nikikaa hapa waliokuwa wako huko hawajaja hapa watachukua mzigo wote, nende nikawahi na mimi kujichagulia. Kwa hiyo wakisikia habari za taarifa ya biashara au kumekuja hizo burudani, infadhu ilaiha, wanaelekea huko kwenye biashara. Liannaha alahamu almaqsud, kwa sababu kwenye nafsi zao biashara ndo kitu muhimu zaidi kinachokusudiwa, ndo kinawaweka mjini. Watarakuka qaima, wanakwenda kwenye biashara, wanakuacha wewe hapo khatib, umesimama unajisemesha mwenyewe. Inasemekana msikiti ulikuwa uko na watu wengi, lakini walitoka wote wakabakia mbele ya mtume watu 12. Hata tuseme wangekuwa wako 50, lakini wametoka wote wakabaki watu 12. Yeye mtume yuko kwenye mimbar anahutubia watu 12. Yani wataraku rasula qaiman ala almimbar yaktubu, wametoka msikitini wakamwacha mtume amesimama juu ya mimbar anahutubia hutuba ya Ijumaa. Qala almufassirun, Wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qaiman ala al-minbar yakhutubu yawm al-jum'a, alikuwa akasimama kwenye mimbar anahutubia siku ya Ijumaa. Fa aqbalat ayr min Sham, ukaingia msafara wa wafanya biashara kutoka Sham. Bitaami, msafara huu ulikuja na bidhaa za chakula, na tunafahamu Maka ni nchi ambayo hayote yatamchicha, ardhi ya jangwa. Kwa hiyo chakula walikuwa wanahudumiwa kutoka nje, wanalima wenye kulima huko kwenye ardhi nzuri ya kilimo, na mpaka sasa iko hivyo. Maka unaweza ukakosa huku kwenu tunda fulani, ukaenda kule ukalikuta, kwa sababu wananunua mazao kutoka sehemu mbalimbali, Filipino, Indonesia, wapi wapi kuna kulima huko, pale kuna market nzuri, wanakwenda kuuza. Kwa hiyo ulikuja msafara kutoka Sham una vyakula, kadima biha, msafara huu umekuja na vyakula kutoka Sham. Kadima biha Dahyatul Kalbi, tajiri mkubwa aliyeingiza mzigo wa biashara ndio huyo anaitwa Dahyatul Kalbi. Wa kana asaba ahlul madinati ju'un, watu wa Madina kipindi hicho walikuwa wako kwenye kipindi kigumu cha njaa. Kwa hiyo njaa yao iliwasukuma wakimbilie kule wakawahi chochote. Asaba ahlul madinati ju'un, watu wa Madina walipatwa na njaa. Wa ghalai sori, na kidogo maisha yakawa magumu. Pahala pakiwa na dhiki, mahitaji hakuna, basi hata bei huwa inapanda, demand inakuwa kubwa kuliko supply. Sasa hapa umekuja mzigo, kila mtu anataka awahi, vitu visijevikisha, visijenyang'anyiwa. Na kuna wengine kama alivyosema wholesalers, wanaweza wakanunua mzigo wote, watu wachache, wawili watatu, hata mtu mmoja ikiwezekana, anaweza akasema bwana, mzigo wote niachie mimi, kwa sababu naye kishakuwa na tamaa, anatengeneza faida kubwa. Kwa hiyo ilikuwa hali ni ngumu kwa ujumla ya maisha. Wakana adatuhum, na ilikuwa dasturi yao, an tadkhula al-airu al-madina bitibli, msafara wa biashara ukiingia mjini Madina, kuna ngoma ngoma fulani hupigwa, wasiahi, na vijijimbo nyimbo vile vinavyoambatana na ngoma, sururan, wanafanya hivi kwa ajili ya furaha, unashangiliwa ule msafara. Ukiingia msafara tu Madina, basi tadkhulu al-airu, unaingia msafara almadinata, kwenye mji wa Madina, bitibli wasiyahi sururan biha, wanapiga piga ngoma, wanaimba imba baadhi ya nyimbo nyimbo hivi kwa ajili ya furaha ya kuingia neema hiyo. Sasa walio mbali wakisikia hilo shangwe wanajua nini kinachoendelea. Falamma dakhalat al-ayru, ulipoingia msafara huu wa biashara, kadhalika kwa mtindo kama huu, ngoma ngoma, nyimbo nyimbo, na watu wameusikia wakiwa msikitini. Infadha ahlul masjidi ilaiha, wa msikitini pia nao wakachomoka wakaenda kwenye shangwe. Mambo bado mapya mapya wakati huo, hajawekewa discipline ya kwamba ni mwiko kutoka msikitini au kuongea au kufanya chochote wakati khatibu anahutubia. Ndio maana wao wakawa nyoyo zao nyepesi tu, hawakuona uzito wowote kumwacha khatibu mtume wa Mungu, wakatoka wakafata biashara. Nafsi ziliwaambia hata yeye mwenyewe anajua umuhimu wa jambo hili, jambo hili yeye mwenyewe anajua umuhimu wake, kwa hiyo hatutulaumu. Wakatoka wakaenda zao kufuata shamba. Wataraku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman ala al-minbar, wakamwacha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam peke yake kasimama juu ya mimbar, na chini huku wanaohutubiwa wakabakia watu wachache. Walam yabqa ma'ahu illa 12 rajulan, Hawakubakia msikitini pamoja na Mtume isipokuwa watu 12 tu. Qala Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah amesema, ana ahaduhum, mimi nilikuwa ni mmoja katika hao watu 12 tuliobakia. Fanazalat al-aya, pale pale ikashuka aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa kile ambacho kakishuhudia amekiona kikitokea. Wa idha ra'u tijaratan au lahwan, watu wako wanapoona biashara au mambo ya entertainment, infaddu ilaiha, wanakimbilia upuuzi, watarakuka qaima, wanakuacha wewe mwenyewe tu umesimama. Qul, waambie, ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, enyi watu fahamuni, yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kuliko hizo burudani na biashara. Wallahu khairur raziqin, kama kipaumbele kilichokutoeni hapa kwenda huko ni kutafuta riziki, Allah ni mbora wa kuruzuku. Huenda ikawa nyinyi mlobaki humu ndo mkapata riziki kuliko ambao hawakuwepo pahala. Haya masala musarrifu mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah anasema walibaki watu 12 tu, ana ahaduhum, mimi nikiwa ni mmoja katika hao 12. Fanazalat al-aya, ikateremka aya hii kwa sababu ya tukio hilo. Qala Ibn Kathir, mufassiri huyu wa Qur'ani Ibn Kathir kwenye aya hii kasema, wayambaghi an yu'lama, inapaswa kufahamika kwamba anna hadhihi alqissa, hakika ya kisa hichi, kanat lamma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kilikuwa wakati ambapo alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yuqaddimu salata yawm aljumua, huanza na sala siku ya Ijumaa. Mwanzo wa kufaradhishwa hizo swala ikiwemo ya Ijumaa, ilikuwa mtume anafanya kama tunavyofanya siku ya Idi, inaswaliwa swala, baada ya swala ndo zinakuja hutuba mbili. Sasa watu wanaona tushasali, haya mawaidha tu, kwani hata hapa akisimama imamu si watu wanachomoka wakaenda na 50 zao, wanasema ndo hayo hayo ya kila siku. Wakati si adabu kusimama imamu baada ya swala ana jambo anasema nasi tukachomoka tukamwacha kama mpuuzi tu fulani. Kwa hiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yukaddimu salata yawm al-jumua, mwanzo alikuwa hutanguliza ile sala siku ya Ijumaa, inasaliwa sala ya Ijumaa ala al-khutbati, kabla ya khutba. Akishasali tena ndio inasimama khutba, kama huwa alhalu fil aidaini, kama tunavyosali sala ya Idi mbili. Kama rawa dhalika Abu Daud, kama alivyosimulia Abu Daud, katoa hadithi inayosimulia hilo kwamba mwanzo Ijumaa ilikuwa kusaliwa sala, alafu ndio inafuata hutuba mbili. Kwa hiyo wale walikuwa wamesali sala ya Ijumaa na waliposikia lile zogo la burudani na msafara wa biashara, wakaona haya mawaidha tu sio dini kwetu, tunayasikia mara kwa mara, wacha twende tukawahi mzigo. Qul, sema ewe Muhammad, ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, yaliyoko mbele ya Allah ni bora kuliko upuuzi na biashara. Qul lahum ya Muhammad, waambie wa watu wa Muhammad, innama inda Allahi min athawabi wan naimi, hakika yaliyoko mbele ya Allah katika thawabu na neema, khairun, ni bora, mimma asabtumuhu min allahwi watijara, kuliko haya ambayo leo yamewasibu, mlioyapa kipaumbele, mlioyakimbilia katika mambo ya pumbao na biashara. Mngebaki hapa, ambayo mngeyapata kwa Allah ingekuwa ni bora zaidi kuliko hivyo ambavyo mmekimbilia. Wallahu khairur raziqin, na Allah ni mbora wa wenye kuruzuku. Khairu man razaka wa ata, Allah ni mbora katika wanaotoa riziki na wakawapa viumbe. Allah ni mpaji mzuri. Fatulubu minhu rizqa, kwa hiyo mkiwa na shida ya riziki Tafuteni kwa Allah, Allah ndo anayetoa riziki. Wabihi istainu, na mnapaswa mumtegemee yeye, msitegemee vitu maada au watu, mtegemeeni Allah. Linaili fadlihi wa inamihi, mumtegemee yeye kwa sababu ndo mmiliki wa kila kitu, ili mupate fadhila zake na neema zake. Wa ila huna tamma biaunillahi tafsiru surati Al-Jumua, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya surati Al-Jumua. Huku mwisho shekhe ametuwekea maneno kayaita tanbih, anasema yaumul jumuati yusamma bidhalika, siku ya Ijumaa imeitwa hivyo lijtimai almuslimina fi salati, kwa sababu ni siku Waislamu watakiwa wakusanyike pamoja kwa ajili ya sala. Na zama hizo msikiti wa Ijumaa ulikuwa ni mmoja tu, hata kama kuna sehemu nyingine watu wanasali. Khatibu ni mtume wao, na ile inakuwa ni kama idi ya wiki, na anayehutubia hutoa jambo linalohusu maslahi ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuisikiliza hutuba siku ile ni muhimu sana kwao. Kwa hiyo wanajumuika kwa pamoja chini ya kiongozi wao, na kiongozi huwa ana jambo la kuwaambia litakalowasaidia kwa wiki nzima, au warikol na yaliyotokea katika wiki iliyopita. Waqad kana summiya fil jahiliya, siku hii katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa yaumu al-aruba. Kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa yaumu al-aruba, haikuwa ikiitwa yaumu al-jumua, imekuja kuitwa yaumu al-jumua kwenye Uislamu. Wa maanahu, na maana ya al-aruba arrahmatu, ni rehema, siku ya rehema. Kabla ya Uislamu ilikuwa inaitwa hivyo. Kama qala Suhaili, kama alivyosema Suhaili, wa awwalu man sammahu jumu'atun Ka'b ibn Lu'ay, mtu wa mwanzo kuita siku hii yaumul jumua ni bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn Lu'ay, ndo aliyeita hivyo, jina likapokelewa likaendelea. Wa awwalu man salla bil muslimina aljumua, na mtu wa mwanzo aliyewasalisha Ijumaa Waislamu As'ad ibn Zurara, anaitwa As'ad ibn Zurara. Salla bihim rak'ataini, aliwasalisha rakaa mbili. Wadhakarahum, alafu akawapa nasaha, akawakumbusha mambo. Fasumiyat aljum'atu, ikaitwa aljum'a hina ijtamau ilayhi, watu walipokusanyika wengi mahala pamoja. Fahiya awwalu jumu'atin fi lislam, Ijumaa hiyo alosalisha huyu bwana As'ad ilikuwa ndio Ijumaa ya kwanza katika Uislamu. Faida tu, kuna maneno ya faida chini pia kawaida. Kana Iraq ibn Malik, alikuwa bwana mmoja huyo anaitwa Iraq ibn Malik. Idha salla aljumua, akisali Ijumaa, insarafa fawaqafa ala babi almasjid, akishasali Ijumaa hutoka akenda akasimama kwenye mlango wa msikiti wanapoingilia watu na kutokea. Faqala, alafu huwa anasema Allahumma inni ajabtu da'watak, Mola wangu mimi nimeitikia wito wako, nimetekeleza agizo lako. Wa sallaitu faridatak, nimesali faradhi yako uliyotufaradhishia. Wantashartu kama amartani, sasa hivi ndo ninafanya fantashiru hivi kama ulivyoniamrisha. Yani kisha swali Ijumaa anakaa mlangoni anasema na Allah, anamwambia hivi, Allahumma, ewe Mola, inni ajabtu da'wataka, mimi nimeitikia wito wako, nimekuja Bwana. Wa sallaitu faridataka, nimeshasali sala yako ya faradhi. Wantashartu kama amartani, na hivi sasa ndo ninasambaa hivi kama ulivyoniamrisha. Farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin, naomba unipe riziki zako kwa fadhila zako, kwa sababu wewe ndo mbora wa kuruzuku, kama hii sura ilivyomalizia. Mwenyewe kafanya hiyo ada, akitoka msikitini lazima aseme na Allah, amwambie maneno. Latifa, kuna dondoo nyingine muhimu.
At-ta'biru biqaulihi ta'ala, mazingatio kwenye kauli yake Allah mtukufu alivyosema, fas'au ila dhikrillahi. Mkishamaliza sala, fas'au ila dhikrillahi. Cha kuzingatiwa hapa nini? Fihi latifatun, kuna dondoo muhimu kwenye agizo hili au maneno haya. Wahia, na kitu cha kuzingatia hapa, dondoo tunayoipata hapa, annahu yanbaghi lilmuslimi, inatakikana kwa Muislamu an yakuma ila salati aljumuati, asimame kuikusudia swala ya Ijumaa biazimatin wa himma. Intention yake moyoni mwake akusudia hasa, sasa hivi nimeacha yote, naitikia wito wa Mola wangu kama alivyokuwa anasema huyu bwana, natekeleza faradhi. Awe hili jambo kaliwekea umuhimu wa kipekee moyoni. Wajidin wa nashati, na awe kwa makusudi kalikusudia jambo hilo na alifanye kwa moyo mkunjufu, sio moyoni kabeba mambo mengine. Hili ndo iwe kaliweka moyoni. Lianna lafdha sa'i, anaturudisha kule kule kwenye uchambuzi wa wanawachuoni, kwa sababu tamko la sa'i, sa'i maana yake ni kukimbilia, kufanya haraka, lakini tumeambiwa kwenye swala watu hawakimbilii. Sasa neno sa'i kwenye aya hii yufidu aljiddi wal azmi, inakusudiwa, unatakiwa upay concentration, uwe present minded, moyo wako uwe umeshughulishwa na jambo hili tu kwa nguvu yako yote ya ufahamu na udhibiti, sio jambo jingine. Walihadha qala al-Hasan al-Basri, kwa sababu hii ndo maana akasema Hasan al-Basri, wallahi ma huwa sa'yun ala al-aqdam, wallahi tamko fasau halikusudiwi kukimbia kwa miguu yenu, kuikimbilia mbio, walakinahu, lakini sa'yun binniyati walqulub, sa'yu hii ni nia zenu, museti nia zenu, dhamira zenu ziwe kwenye jambo hili, na muziambie nyoyo zenu kwamba kwa sasa hivi kipaumbele kabla ya kila kitu ni hili jambo moja tu. Ikimalizika hili tena, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ndio tuianze tangu mwanzo ha? Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini. Al-Malik al-Qudusi, Allah ni mfalme mtakatifu. Al-Azizi al-Hakim, mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Ana nguvu lakini hakurupuki tu akafanya kiholela ovyo ovyo. Ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, lakini hufanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Huwa alladhi, Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ameteua kwenye mji au kwenye jamii ya watu wasio na elimu mtume ambaye ni mtu anayetokana na wao, mwenzao kama wao. Yatlu alaihim ayatihi, kateuliwa huyu wawasimamie kuwasomea aya za Allah. Wayuzakihim, wana matatizo na kasoro nyingi, katumwa huyu aje awatakase, awaboreshe, awastaarabishe. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na asimamie suala la elimu. Yeye asimamie suala la elimu. Hawa watu hawana elimu, awaonyeshe kipaumbele hichi, elimu ni muhimu. Alkitaba kwenye fani zote za elimu, walhikmata, na masala ya uongozi au utawala. Walikuwa wanaenda ovyo ovyo, hawana nidhamu. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, wameletewa mtaalamu huyu aje asimamie mageuzi kwenye jamii ya watu hawa, hali ya kuwa kabla ya kuletewa kiongozi huyu watu wale walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Wa akharina minhum, hakutumwa kwa watu hawa tu umiyuna peke yake, mtume huyu katumwa kwa watu wengine pia miongoni mwa watu, lamma yalhaqu bihim, ambao hata hajakutana nao, hajafika kwenye nchi zao na wao hawajaja kwenye nchi yake. Lakini pia mtume huyu katumwa kwa watu wote duniani. Wa huwa, na huyo Allah aliyemtuma mtume huyu, Al-Azizul Hakim, ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hii ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Huku kuteuliwa mtu mmoja wenu akawa mtume, hii ni fadhila ya Allah, humpa anayemtaka yeye Allah. Kabla ya kuteua, Allah huchagua nani kwa sasa anafaa kupewa dhamana hii. Kwa hiyo kapewa huyu ndo mtume wa mwisho, na kupewa kwake ni fadhila ya Allah ambayo humpa amtakaye katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa kwa viumbe wake, anatufadhili sana. Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa watu waliokalifishwa kitabu cha Taurati wakisome na wakifanyie kazi. Thumma lam yahmiluha, halafu wakaikataa ile taklifu, hawakukifanyia kazi kile kitabu. Mfano wao watu hawa kamathali alhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebebeshwa vitabu vikubwa vyenye maana, ina material kubwa ya elimu, lakini kabebeshwa punda, na punda si msomaji wala hajui thamani ya vitabu. Kwa hiyo na hawa wamepewa kitu chenye thamani, kwao ilikuwa akiwe msaada, wamekaa kama punda, hawajui thamani ya kitu walichopewa. Bisa mathalul qaumi, ni mfano mbaya mno wa watu alladhina kadhabu biayati llahi, ambao wamepewa aya za Allah wakazikadhibisha. Ndio wamefananishwa na punda. Yani hata sisi tumepewa Qur'ani, tukiidharau Qur'ani si kama punda tu, maana hatuijui thamani ya iliyomo ndani ya hichi kitu. Kwa hiyo hairekodi kwa wale tu wanaohusishwa nayo. Allah kazungumza umumu. Bisa mathalu qaumi, ni mfano mbaya sana wa watu alladhina kadhabu biayati llahi, ambao wamepewa aya za Allah wakazikadhibisha, hawakuwa na haja nazo, hawakuzitia kwenye matumizi. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalimu. Umepewa njia ya mafanikio yako ile pale, pita hapa, fanya hivi, hukufanya chochote, hukupita ulikoelekezwa, una mengine uliyoyafanya, utafanikiwaje? Hakuongozi Allah ukafika kwenye mafanikio maadamu umekosea procedure. Kitabu kipo, huna haja nacho, mambo yako unafanya kwa methadi nyingine, kwa mitindo mingine, miongozo mingine. Wewe ni dhalim kama madhalimu wengine, na Allah hakuongozi kwenye mafanikio. Huwezi kufanikiwa wakati unakosea utaratibu. Qul, sema ewe Mtume, ya ayyuhalladhina hadu, enyi mliojifanyia dini ya Uyahudi, in zaamtum annakum awliya'u lillahi, kama mnadai nyinyi ni vipenzi kwa Allah, min duni nasi, kuliko watu wengine, fatamannau almauta in kuntum sadiqin, basi tamanini kufa. Maana mkitamani wenyewe kufa, mkishakufa ndo mnaenda peponi kwa mpenzi wenu. Tamanini kufa, muondoke hapa duniani penye mashaka, mwende zenu kwa huyo walii wenu. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, na katu hawatotamani mauti watu hawa kwa sababu ya kile kilichotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri viumbe wake waliodhulumu nafsi zao. Qul, sema ewe Mtume, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya haya mauti munayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, hapana jinsi mauti yatakukuteni tu, kufa ni lazima. Thumma turaduna ila alimi alghaibi washahada, alafu kufa ni kuondoka hapa mkarejeshwa kwa yule anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika kwa Allah atakwenda kukupeni taarifa ya yote ambayo hapa duniani mlikuwa mnafanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati, ikisoma adhana kwa ajili ya sala, min yaumil jumu'ati, kwenye siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, zingatieni swala kuliko chochote, kimbilieni kwenye nyoyo zenu kupeleka umuhimu wa mambo yote kwenye swala.
Kuliko kila kitu. Wadharu lbaia, acheni biashara za kuuza na kununua na mambo mengine yenye faida. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua jambo bora, basi jambo bora ni hilo. Kama mnajua kheri, kheri iko hapa. Ibada ni muhimu wakati huu kuliko mali na vinginevyo. Fa idha qudiyat salatu, mkishamaliza swala tu, mkimaliza swala yenu, hutuba kwa sasa na swala, fantashiru fil ardi, sambaeni katika ardhi, wakondeni ende kondeni, dukani ende dukani, anayesafiri asafiri, nendeni katika kutafuta mahitaji yenu. Wabtaghu min fadlillahi, mkatafute fadhila za Allah. Wadhkuru llaha kathiran, na huko mnapokwenda katika mahangaiko yenu, mioyoni mwenu muwe mnamkumbuka Allah sana kwa wingi. La'allakum tuflihun, ndipo mtakapofanikiwa. Ili mfanikiwe, mkumbukeni sana Allah nyoyoni mwenu. Bora ukae kimya wakati mwingi, lakini moyoni unamkumbuka Allah, kuliko kujifanya bingwa wa stori, ukatia stori vijiweni na watu wakawa wanacheka, upate chochote zaidi ya dhambi. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan, hawa watu wako Mtume wakiona biashara au wakiona pumbao na burudani, infadhu ilaiha, wao ndo hukimbilia huko, watarakuka qaima, wakakuacha wewe mwenyewe tu umesimama hapo peke yako. Qul, waambie, ma inda Allahi, yaliyoko kwa Allah, khairun min allahwi wa min atijara, ni bora zaidi kuliko hii pumbao na biashara. Wallahu khairur raziqin, na Allah ni mbora wa kuruzuku. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.